Kwa majina naitwa Juma Mwanga, meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika cha Sonamco ambacho kinahudumia vyama vya ushirika vilivyopo katika halmashauri ya wilaya Namtumbo, Songea vijijini, Songea manispaa na maeneo mengine yote yanayolima zao la tumbaku katika mkoa wetu. Katika kipindi hiki cha miaka 3 ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, sisi kama wanaushirika na wakulima kwa ujumla tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwa hususan katika zao la tumbaku, Mheshimiwa Rais kupitia dhamira yake ya utawala bora ambao ameiendesha, ambao ameisimamia katika kipindi chake cha utawala, ametengeneza fursa ya wanunuzi wa tumbaku kuja kuwekeza katika nchi yetu Tanzania ukilinganisha na kipindi cha miaka ya nyuma ilivyokuwa. Takribani miaka 3 iliyopita nchi ya Tanzania ilikuwa na makampuni matano tu yanayonunua tumbaku katika nchi yetu kutokana na mazingira mbalimbali ambayo yalijitokeza yaliyopo. Makampuni mengi yaliondoka, kwa mfano TLTC yaliondoka kabisa nchini. Lakini kupitia Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake hususan Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe walitengeneza mazingira ya kuhakikisha hawa makampuni nunuzi yanakuja kuwekeza katika mazingira yaliyokuwa rafiki. Na hivi ninavyoongea, sekta ya tumbaku makampuni zaidi ya 15 yananunua tumbaku katika nchi yetu, kitu ambacho katika miaka 3 ya nyuma tumbaku makampuni yalikuwa ni makampuni matano tu ndio yanaweza kununua tumbaku. Kwa hiyo makampuni yamerudi na wanahitaji tumbaku nyingi ukilinganisha na miaka ya nyuma ya Mheshimiwa Rais. Kutokana na ongezeko hili la idadi kubwa ya makampuni, hii ikapelekea katika kipindi hiki cha miaka 3 ya Mheshimiwa Rais, sisi kama wakulima wa tumbaku, zamani kabla ya Mheshimiwa Rais hajaingia madarakani, wakulima wa tumbaku walikuwa wanazalisha tumbaku kutokana na kiwango ambacho kampuni zile tano zilikuwa zinahitaji. Yaani kampuni inatoa uzalishaji kwa wakulima sisi, na sisi tunatakiwa tuzalishe kile ambacho mnunuzi anachokihitaji peke yake. Lakini this time katika kipindi hiki cha miaka 3 hali imekuwa tofauti. Wakulima wanazalisha vile ambavyo wao wanaweza kutokana na mahitaji ya tumbaku kuongezeka katika nchi yetu. Kabla ya Mheshimiwa Rais, kama nchi tulikuwa tunazalisha tumbaku tani 37,000 tu nchi nzima za tumbaku. Lakini katika kipindi hiki cha miaka 3, kwa mfano msimu wa mwaka jana, kama nchi tumezalisha tumbaku tani 144,000 nchi nzima. Kwa hiyo unaona kuna ongezeko kubwa la uzalishaji ambao sisi wakulima tumeweza kunufaika nazo ukilinganisha na misimu hiyo mitatu iliyopita. Na hii imepelekea kama nchi kuweza kupata fedha nyingi sana za kigeni, sababu tumbaku inauzwa kwa dola. Kwa kitendo cha kuongeza uzalishaji katika nchi yetu, maana yake tafsiri kwamba tunapata fedha nyingi za kigeni. Na kupitia kikao cha wadau kilichofanyika wiki iliyopita Dodoma, nchi kama nchi tumejiwekea malengo katika msimu huu wa 24-25 kuzalisha tani 300,000 za tumbaku, kitu ambacho kwetu sisi kama wakulima tumepata hamasa kubwa ya kuweza kulima tumbaku kwa vile mahitaji ya soko yanaturuhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wakulima wote nchini wa tumbaku na hususan wa mkoa wa Ruvuma kuchangamkia fursa hii ambayo tunayo, ambayo Mheshimiwa Rais katuletea katika nchi yetu. Kutokana na uhaba wa makampuni ya tumbaku nchini, hii ilipelekea mkoa wa Ruvuma katika kipindi cha kabla ya miaka 3 ya Mheshimiwa Rais kulikuwa na kampuni moja tu inanunua tumbaku ambayo ni kampuni ya Premium Active, ambayo hiyo kampuni ndio ilikuwa inatoa limit ya uzalishaji, ambapo kwa kipindi kile kama mkoa tulikuwa tunazalisha tumbaku chini ya tani 1,000 tu basi ndio kampuni ilikuwa inataka. Lakini katika kipindi hiki cha miaka 3 ya Mheshimiwa Rais, kampuni zimeongezeka katika mkoa wetu kutokana na hayo mazingira ambayo Mheshimiwa Rais ameyatengeneza kwa wawekezaji. Kwa hiyo kampuni zaidi ya 5 zimekuja kununua tumbaku katika mkoa wetu. Kwa mfano katika msimu wa mwaka 22-23 tulikuwa na kampuni 3 hapo, ambapo jumla tani zaidi ya 2300 zimeweza kununuliwa. Lakini hiki ni kiwango ambacho kampuni imenunua, lakini kiwango ambacho kampuni kilihitaji zaidi ya tani 9,000.
Kampuni zilikuwa zinataka tumbaku tani 9,200 katika mkoa wetu wa Ruvuma, lakini wakulima walizalisha tani 2,300. Kwa hiyo unaona kabisa soko lilihitaji mzigo mkubwa kuliko uzalishaji ambao wakulima wamezalisha. Na hiyo yote ilitokana na kwamba watu walitoka katika, hawakuwa na muamko wa tumbaku kwa sababu watu wakulima walikuwa wamekata tamaa. Lakini matarajio yetu kwamba kwa msimu wa 23/24 wakulima wanaweza kufikisha zaidi ya tani 5,000 za tumbaku. Kimsingi bei za tumbaku zinaendelea kupanda. Unajua kampuni zinapokuwa nyingi maana yake ushindani unaongezeka. Kwa hiyo hata kipindi hiki kutokana na kuongezeka kwa wimbi la kampuni, bei zimeendelea kupanda. Kwa mfano bei ya wastani ya tumbaku ya mvuke kwa dola katika kipindi cha miaka 3 kabla Mheshimiwa Rais hajaingia ilikuwa ni dola 1 na senti 2 wastani wa bei. Lakini baada ya Mheshimiwa Rais kuingia bei hii imeongezeka katika kipindi chake cha miaka 3, na bei ya wastani ya dola ya mvuke ilikuwa dola 1.38. Kwa hiyo imeongezeka. Kwa hiyo kutokana na kuongezeka huku, maana yake makampuni yamekuwa mengi, ushindani umekuwa mkubwa na kila mtu anataka tumbaku. Kwa hiyo bei zimeongezeka.